Le ministre des Affaires sociales, des Actions humanitaires et de la Solidarité nationale pour son allocution. Et enfin, va venir le temps fort de notre cérémonie de ce jour qui va être marketé par le discours de Votre Excellence au nom du Président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise.
Assemblée provinciale, waheshimiwa wabunge wa Assemblée nationale, Mheshimiwa Excellence ministre ya Droits humains, représentant personnel ya chef de l'État katika seremonia hii, waheshimiwa ministre wa Affaires sociales, Action humanitaire na Solidarité nationale, Mheshimiwa ministre ya Communication et Médias et porte-parole wa gouvernement national, Mheshimiwa directeur général ya FONAREV, Mheshimiwa représentant ya MONUSCO mwenye iko hapa, Mheshimiwa commandant des opérations de Nord et Sud Kivu, mon général, waheshimiwa wa memba Wa Comité provincial de sécurité, waheshimiwa wanamemba ya kabineti ya gouverneur ya province, waheshimiwa wa mahuduma za Nations Unies, waheshimiwa viongozi wote wanao hapa. Tuna siku ya huzuni ya leo, tutafanya mazishi ya wandugu wetu waliouawa na Wanyarwanda tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu kwa mabomu waliopiga mukambi ya Bushagara na Kansepak. Kwa hiyo Président de la République alituma wajumbe wake hapa kusudi wakuwe na sisi hapa na wazindue cimetière inaitwa Genocost. Ile ndio tunaita memorial yetu kwenye tutakuwa tunazika wa victime wa barbarie wa Wanyarwanda na wa M23. Ile memorial yetu itazindua hapa na njo tutakuwa tunazika wa victime wetu wa agression. Tutaacha wa représentants wa gouvernement national waliokuya na ujumbe ya rais wa République watusaidie kwa yote watasema hapa, kusudi tujue message gani rais aliwatuma nayo. Tunashukuru zaidi rais kuona kila muda wowote kama tuko na shida anakuyaka hapa kukuwa pamoja na sisi. Labda wengi hawawezi kuelewa, lakini sisi tunavijua na tunajua anafanya nini kusudi amani irudi haraka hapa kwetu. Tunawashukuru.